Mwonekano mpya wa Chibu Denga Simba kutoka mbuga Tandale. Design kama umeweza kuzua gumzo na mambo mengi sana watu kuyaongea kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, au sio? Mwonekano huu aliyeanza kuposti ni mama yake mzazi Diamond Platnumz, Mama Dangote Bi Sandra mwenyewe, kumuonesha kwamba kwa sasa hivi bwana, mwonekano wa Diamond Platnumz ni huo kama unavyoona hapo. Kwa nywele zake zile unaweza ukaona kabisa kwamba design kama kabadilisha style, au sio? Katoa kwenye zile lasta lasta zile, sasa hivi naona kazigeuzia kwa nyuma hivi. Design inasemekana kwamba huo ndo muonekano ambao imekuwa ni kama vile surprise kwa wale watu wa Kigoma ambao ataenda kuruka nao tarehe 31 kwenye viwanja vya Lake Tanganyika katika kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, au sio? Sasa huu muonekano kila mmoja anaonekana kuongelea kivyake. Wapo ambao walisema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi bwana kaendelea kuwa handsome kinoma noma. Yaani kazidi kuwa handsome mpaka wadada wanachanganyikiwa kabisa. Kila mmoja kwenye page yake utakuta amemposti na design kama kushusha caption ambayo inaonyesha kwamba da kamzimikia sana mchizi. Lakini pia mama yake Diamond Platnumz yeye alichoweza kukisema ni kwamba muonekano mpya wa mtoto wake Diamond Platnumz design kama unamfanana sana na mjukuu wake ambaye ni Tiffah. Na aliweza kuposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akasema kwamba yani hapa ni Tiffah mwenyewe kabisa, akiwa anamaanisha kwamba hiyo sura ambayo kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana nayo yani ni Tiffah mwenyewe kabisa. Unaona? Kwa hicho kitu kikathibitisha kwamba mama Diamond Platnumz anamkubali sana Princess Tiffah kama ni moja kati ya ujukuu wake halali kutoka kwa Zarina Hassan. Unajua pale awali mwanzo watu walikuwa wanasema kwamba da, hawa watoto bwana kwa sasa hivi Diamond Platnumz hawahudumii kabisa. Yaani hawa watoto hawapati hata chembe kutoka kwa Diamond Platnumz kuhusiana na pesa za matumizi pamoja na ada. Lakini pia kulisemekana kuna story kwamba Mama Diamond Platnumz amemtuma daktari wake binafsi atoke hapa nchini Tanzania akwee pipa mpaka South Africa kwenda kumpima yule mtoto Nillan, ni mtoto wa kiume sasa kwa Diamond Platnumz kutoka kwa Zarina Hassan, kwamba yule mtoto aweze kupimwa DNA, kwamba mama Diamond Platnumz aweze kujihakikishia kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Lakini alipofika kule Zarina Hassan, nasikia maneno ya chini chini anasema kwamba Zarina Hassan alikataa na kusema kwamba yule mtoto alishapimwa DNA, kwa hiyo hamna tena haja kumpima DNA. Hicho kitendo watu wakakichukulia katika negative way kwamba inawezekana Mama Dangote anamkubali tu Tiffah kwamba ndo mtoto ambaye ni halali kwa Diamond Platnumz. Lakini Nillan design kama kuna mashaka na wasiwasi. Unajua watu wanasema kwamba yule Nillan anafanana sana, yani kadri siku zinavyozidi kwenda, umri unavyozidi kuongezeka, yule mtoto anaonekana kufanana sana na wale watoto wa Zarina Hassan kutoka kwa Ivan, kwamba sura yake Nillan design kama inafanania sana na wale watoto. Sasa nikukumbushe tu kitu, unajua unaweza ukakuta yule mtoto wa Zarina Hassan hajarithi chochote kutoka kwa baba, lakini akarithi vitu vingi kutoka kwa mama, au sio? Na wale watoto wa Zarina Hassan si mbaya kwamba mtoto kutoka kwa mwanaume mwingine akafanana na wale watoto, kwa sababu wote ni watoto ambao wamechangia mama, au sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo maybe yule Nillan amechukua kutoka kwa mama na vitu vichache kutoka kwa baba. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa hilo na kumtuhumu maybe Zarina Hassan kwamba kaiba yule mtoto amezaa na Ivan alafu akamsingizia Diamond Platnumz. Lakini ni kitu ambacho kinaongelewa tu, hakina ukweli ndani yake. Sasa watu wengine wakasema kwamba sasa kama Ivan alizaa na Zarina Hassan, Zarina Hassan alikuwa na maana gani kuja kumsingizia kwamba Diamond Platnumz yule mtoto ni wa kwake? Kwa nini asimpeleke kwa Ivan? Kwa sababu Ivan pia na yeye anajiweza. Ivan naye alikuwa na pesa. Ivan alikuwa ni mtu fulani vidoni sana, ndio maana hata jina lake linaitwa ni Ivan the Don, au sio? Sasa ilikuwa na maana gani kwamba aje amsingizia Diamond Platnumz wakati huo huo hata Ivan alikuwa na pesa, alafu alikuwa ana kila kitu cha kumudu, kumulisha, kumvisha, lakini pia kumsomesha yule mtoto. Kwa hiyo hizo sababu zinaonekana kama vile hazina msingi kwamba yule mtoto ni wa Ivan, lakini Zarina Hassan aliamua kumsingizia Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi story ndio hii hapo kwamba kila siku inavyozidi kwenda kwa Mungu basi Mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake kiujumla kwa yule mtoto Nillan yanazidi kupungua, na watu wanajiuliza kwamba da, nini ambacho kinamsababisha Diamond Platnumz aache kuwahudumia wale watoto. Unajua licha kwamba Diamond Platnumz anaonekana kwamba mtoto wake halali ni Tiffah, lakini kutokana na kwamba Diamond Platnumz hamwamini Nillan kwa design kama kaweza kukatisha matumizi. Kwa hiyo mtoto mmoja amemuaffect mwingine, au sio? Kwamba Nillan kamnyima raha Tiffah kwa sababu Nillan ndo anasababisha Diamond Platnumz aache kutuma hela ya matumizi. Bwana, hizo ni story tu ambazo zipo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hamna maelewano kati ya hawa watu wawili, Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz. At the same time Zarina Hassan pamoja na Mama D, Mama Dangote. Mama Dangote haamini kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond, yani ni mjukuu wake halali, lakini anachoamini Tiffah ndo mjukuu wake halali. Unaona? That's why hata kama unakumbuka kwenye ile birthday ya Nillan, design kama Diamond Platnumz alimposti tu kwenye Insta story yake, lakini hakuweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakajiuliza kwamba da, hii kweli inatuthibitishia kwamba Diamond Platnumz haamini kwamba yule mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo story zipo nyingi sana kuhusiana na hawa watoto pamoja na familia ya babao, au sio? Lakini story ndo hiyo hapo kwamba kwa sasa hivi pia Mama D, Mama Dangote ameweza kutusanua mashabiki kwamba muonekano mpya wa Diamond Platnumz design kama unafanana sana. Yaani baba anaona kwa sasa hivi ndo kafanana kabisa na mtoto wake. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini kwamba wewe unahisi ni kweli Diamond Platnumz kafanana na mtoto wake au rahasha. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, alafu kisha ubonyeza alama kengele itakayotokea, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote update ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.